Hujambo mtazamaji wa Channel 10 Plus habari, karibu. Mimi ni Filipina Ndwata, nipo tayari mtazamaji kukuangazia yale ambayo tumekuandalia kwa siku nzima ya leo, na katika upande wa habari za michezo na burudani utaungana naye Esther Mtebe, na katika upande wa lugha ya alama tupo naye Onesta Molen. Mtazamaji karibu. Jeshi la Israeli limewataka Wapalestina katika mji wa Gaza kuondoka kuelekea kusini, huku wakionya kuwa jeshi hilo litakuwa na kazi katika mji huo. Majeshi ya Israeli yamekuwa yakifanya mashambulizi katika viunga vya mji huo wa kaskazini kwa wiki kadhaa baada ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kuamuru jeshi kuteka. Netanyahu anasema mji wa Gaza ni ngome ya Hamas na kuuteka ni muhimu ili kuwashinda wapiganaji wa Kiislamu wa Palestina ambao mashambulizi yao ya Oktoba 2023 dhidi ya Israeli yalizua vita. Shambulio hilo linatishia kuwafurusha mamia kwa maelfu ya Wapalestina wanaojihifadhi huko kutokana na mapigano ya takriban miaka 2 kabla ya vita. Karibu watu milioni 1, karibu nusu ya wakazi wa Gaza waliishi katika mji huo. Msemaji wa jeshi la Israel Avichai Adraee aliandika kwenye mtandao wa X kwamba wakazi wanapaswa kuondoka katika mji huo kuelekea eneo lililotengwa la pwani la Khan Yunis kusini mwa Gaza, na kuwahakikishia wale wanaoondoka kwamba wataweza kupata chakula, matibabu na makazi huko waendako. Siku ya Alhamisi, jeshi lilisema lilikuwa na udhibiti wa karibu nusu ya mji. Inasema inadhibiti takriban asilimia 75 ya Gaza yote. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea na ziara ya kampeni za kuomba ridhaa ya kuchaguliwa tena katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na kuahidi mambo kadhaa ikiwemo kujenga vituo vya kuuzia mahindi mkoani Njombe kama sehemu ya kutoa fursa ya masoko kwa wakulima wa mkoa huo. Dr. Samia ameyasema hayo wakati wa mkutano wake wa kampeni kwenye soko kuu la Makambako akiwa njiani kuelekea mkoani Iringa kuendelea na kampeni yake, akiahidi pia kulifanyia kazi ombi la mgombea ubunge wa jimbo hilo ndugu Godfrey Chongolo aliyeomba pia mji huo kujengewa bandari kavu kutokana na umuhimu wake wa kuwa kitovu cha biashara kwa mikoa ya kusini na nchi za jirani. Dkt. Samia ameahidi kuendeleza ajenda ya nishati safi kwa kutumia mradi wa umeme.
Takapoondoka mimi hapa, nimemkabidhi Daniel Chongolo kitabu kidogo cha mkoa wa Makambako. Mle ndani kuna mambo ambayo tumeyafanya na ambayo tutayafanya baadaye. Kazi yake ni kupita na kuwaeleza tutafanya nini ndani ya Makambako. Lakini pamoja na hayo tuliyoyafanya alishayaeleza yote. Yote alishayaeleza, mimi sina la kuongeza. Ila nataka nipitie yale ambayo yaliombwa hapa. Nataka niyakariri, msikie kwamba nilikuwa nasikiliza vizuri. Majibu nitajibu hapa. Mengine yote nitayachukua nikachanganye na yale niliyoyaweka kwenye kitabu kidogo ili tuje kuyatekeleza. La kwanza, mgombea ubunge ameomba vituo vya kununulia mahindi. Nataka niwape habari njema kwamba ndani ya mwezi huu, pengine kuanzia wiki ijayo, tutafungua vituo vya kununulia mahindi ndani ya mkoa huu wa Njombe. Sasa maeneo gani yataamuliwa, lakini ndani ya mkoa huu tutafungua vituo. La pili, nawashukuru vijana wa chuo. La pili, ameomba kunikabidhi andiko la mradi wa umeme wa upepo. Wasaidizi wangu wako tayari kulipokea hata kama lipo, lakini nami niungane naye kwamba mradi huu unakwenda kuunga nguvu katika ajenda yetu ya nishati safi.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo amerudisha fomu ya kuomba kuteuliwa kuwania nafasi ya urais wa Zanzibar baada ya kukamilisha zoezi la ujazaji wa fomu hiyo na kupata wadhamini. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Hussein Ali Mwinyi alichukua fomu ya tume ya uchaguzi tarehe 30 ya mwezi uliopita na kukabiliwa na kazi ya kuijaza fomu hiyo na kutafuta wadhamini. Kazi hiyo anasema imekamilika na kurejesha fomu hiyo ni maandalizi ya kuelekea kampeni.
Kama kawaida, wa kwanza tena kurejesha fomu yangu hapa. Kwa hivyo hatua kubwa hii ya kurejesha fomu imekamilika. Sasa hivi tunasubiri uteuzi rasmi ambao tumepewa taarifa hapa na tume kwamba utakuwa tarehe 11, na sisi Chama cha Mapinduzi tutaanza kampeni zetu rasmi tarehe 13 tukijaliwa mwezi huu. Kwa hivyo nakamilisha kwa kusema kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kukamilisha hatua hii muhimu katika uchaguzi wetu.
Akizungumzia idadi ya wanachama waliojitokeza kumdhamini Dr. Mwinyi, anasema ni ishara tosha ya kuibuka na ushindi na kuwataka wagombea vyama vingine kuwania nafasi ya umakamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar.
Ile idadi iliyotakiwa tuliivuka sana, wengi sana walitaka wawe sehemu ya kunidhamini. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati. Sasa hivi wao wajitahidi kupata angalau huo makamu.
Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Said Mohamed Dimwa anasema Chama cha Mapinduzi kitafanya kampeni za kistaarabu na hakina hofu na ushindi.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi ameitekeleza zaidi ya 150% kwa hapa Zanzibar kwenye sekta tofauti, lakini vile vile na maono yake ambayo amesema yajayo yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko tulipotoka, tunakwenda mbele zaidi. Haya ndiyo mambo ambayo yanatubeba Chama cha Mapinduzi.
Nao baadhi ya viongozi na wanachama waliomsindikiza mgombea huyo wa CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi kurejesha fomu tume ya uchaguzi wakaelezea namna Chama cha Mapinduzi kilivyojipanga na uchaguzi.
Ya mwanzo alichukua, wanasubiri kurejesha, na imani kwamba fomu ile imerejeshwa sasa hivi inaonyesha wazi kwamba sasa hivi tayari tunajiandaa rasmi sasa kwa uchaguzi.
Sasa tunasubiri uteuzi rasmi wa tume ili tuendelee na kampeni. Basi
sisi kama vijana tumejiandaa kwenye mambo mengi ikiwemo kufanya kampeni nzuri ambayo haitakuwa na matusi, itakuwa inaonyesha miradi ambayo serikali zetu imezitekeleza, lakini pia itaonyesha matumaini mapya katika miaka 5 ijayo.
Wananchi wote wa Zanzibar au Watanzania wote wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi.
Chama cha Mapinduzi kimekamilisha mchakato wa kuchukua na kurejesha fomu ya urais na kinachosubiriwa kwa hamu ni uzinduzi wa kampeni unaotarajiwa kufanyika tarehe 13 ya mwezi huu. Juma Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma kimewaasa wanachama wa chama hicho kuvunja makundi yaliyokuwepo wakati wa mchakato wa uchaguzi ndani ya chama hicho ambacho yamekuwa yakisababisha kukosekana kwa umoja katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi mkuu. Kuringe Mongi anatujuza zaidi.
Wito huo umetolewa hapa jijini Dodoma na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dodoma Bwana Adam Kimbisa wakati alipokuwa akizindua kampeni za mgombea ubunge wa jimbo la Dodoma mjini kwa tiketi ya chama hicho Bwana Pasco Chinyere.
Niombe sana mvunje makundi CCM oye! Kama mlivyosema wenyewe, makundi ni kweli yalikuwepo. Kwenye siasa lazima uwe na makundi CCM oye! Sasa usipokuwa na kundi unafanya kazi na nani? Lazima wakati wa kutafuta uwe na kakundi kako. Kazi kisha malizika ya kutafuta kura, lazima sasa yale makundi yafe.
Aidha, akawakumbusha wapiga kura wajibu walionao.
Siku ya tarehe 29 nyinyi wote mjitokeze, kusanya ulio ndani ya nyumba yako, kusanya ulio ndani ya mtaa wako, twende tukapige kura. Kura ya kwanza tunampa Mama Samia, CCM oyee! Kura ya pili tunawapa wabunge wetu Chinyere na Mavunde, CCM oyee! Kura ya tatu tunawapa madiwani wetu.
Naye mgombea ubunge wa Dodoma mjini Bwana Chinyere akatoa ahadi mbalimbali, huku aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo na sasa ni mgombea wa jimbo la Mtumba Bwana Anthony Mavunde akieleza mipango iliyopo kuhusu maji Dodoma.
Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeweka wazi kwamba huduma ya maji ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo nitasimamia kuhakikisha kwamba mnapata maji ya kutosha. Tunaishukuru sana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, imechimba visima vya kutosha sana katika kata zote za jiji la Dodoma. Nitakachokifanya ni kusimamia kwa hapa mjini, kusimamia programu zote za kuhakikisha kwamba maji yanakuwa mengi hapa mjini.
Hivi sasa tumepata fedha, DUWASA wameanza kulaza mabomba. Maji ya Mzakwe yatakayokuwa yanapaswa kwenda Nzuguni, Kisasa pamoja na Mlimwasi na Ipagala yatahamishwa moja moja kwenda kwenye tanki kubwa la Imagi, na pale yatarudi kwa ajili ya maeneo ya Maili Mbili, Chamwino, Chang'ombe.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringa Mongi.
Serikali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha mlipuko mpya wa virusi vya Ebola kusini mwa mji wa Kusini mwa mji wa Kasai, ambapo hadi sasa kuna wagonjwa 28 wanaoshukiwa kuambukizwa huku idadi ya vifo ikiwa 15. Wizara ya Afya imesema mlipuko ulianza mwishoni mwa Agasti 2025 baada ya mwanamke mjamzito kulazwa katika hospitali ya Bulape akiwa na dalili za kutokwa na damu na kufariki ndani ya wiki moja. Baadaye wahudumu wa afya na wataalamu wa maabara waliohudumia nao walianza kuonyesha dalili. Ikumbukwe Septemba 4 mwaka huu 2025, Wizara ya Afya ilitangaza kuwa Ebola imerejea na inaenea katika eneo hilo ikiwa ni baada ya miaka mitatu kupita. Rekodi zinaonyesha mwaka 2018 hadi mwaka 2020 watu 2300 walipoteza maisha kutokana na virusi hivyo. Jumuiya ya Waislamu ya Mkoa B JUAM katika halmashauri ya manispaa ya Kibaha wameungana na Waislamu wengine kuadhimisha siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad ACW Maulidi an Nabii kwa kufanya matendo ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Margaret Malisa anatutaarifu zaidi.
Katika kuadhimisha siku hii ya Maulidi ya Mtume Muhammad, JUAMU wametoa zawadi kwa wagonjwa na kuchangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi, pamoja na kusafisha makaburi na kuombea dua waliotangulia mbele ya haki.
Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wakrim nuzulahum wasa madkhalahum. Allahumma in kanu muhsinuna fazidu fi hasanatihim.
Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya usafi na kuombea dua ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, na ni mojawapo ya masiku matukufu kabisa, Ijumaa siku tukufu kabisa. Basi na sisi tumeamua kufanya hivyo, na vile vile baadaye tutaombea, tutarehemu msikitini. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie, atukubalie juhudi zetu na vile vile wasamehe maiti yetu inshallah.
Tumekuja kutekeleza ibada hii kwa sababu ni katika ibada ambazo zimesahaulika. Ibada hii ni nzuri kwa sababu ukija kumtembelea mgonjwa akikuombea dua unakuwa unalindwa na malaika 70 mpaka usiku, lakini ukija jioni pia utalindwa na malaika mpaka asubuhi. Wito ni kwamba wanawake, Waislamu wote pamoja na wanajamii tuje tuwaone wagonjwa, tuwe na tendency ya kuwatembelea ndugu zetu ambao wanaumwa.
Katibu msaidizi wa JUAM Bin Nuru Saidi amesema kufanyika kwa matendo hayo ya huruma pia ni sadaka ya JUAM kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha kununua nyumba ya watumishi wa jumuiya hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 70.
Tunafanya sadaka kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha tumeweza kupata eneo ambalo lina nyumba tumelinunua kwa shilingi milioni 70 ambalo litatufaa kwa ajili ya kupata nyumba ya imamu na kupata nyumba ya mwalimu wa madrasa, lakini pia tuna uwezo wa kufanya projekti kubwa sana katika eneo hilo ambalo ni jirani na msikiti.
Margaret Malisa, Channel 10.
Wizara ya Ujenzi imeeleza kuwa bado nchi ina uhitaji wa wataalamu wa ukadiriaji majenzi inayoenda sambamba na mabadiliko ya sera na sheria za sekta ya ujenzi, huku ikitoa wito kwa taasisi ya umma na binafsi nchini kuwatumia wataalamu waliopo wa fani hiyo kwa kila mradi ili kupata thamani halisi ya fedha. Taarifa zaidi na Amani Mbando.
Kauli ya serikali imetolewa jijini Dodoma na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Dr. Charles Msonde wakati akifungua mkutano wa 31 wa taasisi ya wakadiriaji majenzi TIQS na kusisitiza kuwa tayari mazungumzo yameanza baina ya vyuo vikuu ili kuzalisha wataalamu hao watakaokidhi mahitaji ya nchi.
Kwenye taasisi zetu nyingi za ujenzi zote zina hawa wakadiriaji majenzi. Changamoto ninayoiona mimi, hawa nao hawajawa wengi kihivyo. Wakati serikali sasa sheria imeshawekwa na watu hao wanatakiwa sasa wawepo, hawako wengi kihivyo. Bado tunalo jukumu la taasisi zetu, tulikuwa tunaongea juzi na universities, la kuona namna bora ya kuwazalisha wale watu kwa sababu ya thamani na umuhimu wake kwa taifa. Na nitoe wito kwa taasisi zote za serikali na wizara watumie rasilimali hii muhimu ya taifa ili iweze kuleta thamani inayokusudiwa ya ujenzi wa miradi yetu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Ameongeza kuwa wakadiriaji majenzi na wabunifu majengo wanapaswa kushirikiana katika kazi zao ikiwamo kusimamia miradi ya serikali, sekta binafsi na mwananchi mmoja mmoja ili kuwawezesha kutimiza malengo yao katika miradi ya ujenzi.
Fani hii sio muhimu tu kwa kusimamia miradi ya ujenzi wa serikali, la hasha. Ni muhimu pia kwa kusimamia miradi ya ujenzi ya mtu mmoja mmoja, Mtanzania mmoja mmoja na taasisi binafsi. Ni lazima waongee lugha moja kama kweli wana nia ya kumsaidia Mtanzania wa kawaida. Mtanzania huyu akisema na milioni 40, mbunifu abuni kitu kinachokubaliana na mkadiriaji majenzi kwa mamilioni 40, Mtanzania atalala kwenye nyumba.
Kwa upande wake, Rais wa Taasisi ya Wakadiriaji Majenzi QS Bernard Ndakidemi ameeleza umuhimu wa wataalamu hao, huku kaimu msajili wa Bodi ya Usajili wa Wakadiriaji Majenzi na Wabunifu Majengo AQRB msanifu Dr. Daniel Gitu Matondo akisisitiza misingi ya kufuata sheria.
Miradi mingi ya miundombinu imekuwa na changamoto mbalimbali za kuongezeka gharama, kutoisha kwa wakati na ubora hafifu. Tuombe ushirikishwaji wa wakadiri majenzi katika miradi yote ya miundombinu na maji ili kuiwezesha serikali kupata gharama halisi na thamani ya fedha inayowekeza katika miradi hii.
Na wakadiriaji majenzi ni walinzi wa rasilimali za taifa, hivyo mna jukumu la kuhakikisha gharama za miradi zinakaguliwa, zinapimwa, lakini pia kwa usahihi na kusimamia ule weledi ambao unakuwa umefanyika, na huo ni wajibu ambao uko kisheria na tunausisitiza kila siku.
TIQS ni taasisi iliyoanzishwa mwaka 1987 na hadi sasa ina wanachama 1174 huku jitihada za kuwashawishi wataalamu walioko mitaani kujiunga zikiendelea. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatibu ametoa muda wa siku 3 kwa uongozi wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kuzifanyia marekebisho kamati za wavuvi shehia ya Msuka ili kuondoa migogoro inayojitokeza kwa wavuvi. Katika mkutano huo, wananchi wa shehia ya Msuka hususan wavuvi wametaka kamati ya uvuvi ya shehia hiyo kuvunjwa kwa kile kinachodaiwa kuwa kamati hiyo imeshindwa kuwatetea wavuvi. Taarifa kutoka Pemba inafafanua.
Dhamini nakupa siku 3, rudi Msuka. Kama ni kamati iwe na uwakilishi wa vijiji na wenyewe waseme kwamba huyu tunataka abaki, ondosha huyu, muweke huyu.
Ya kutoa maagizo hayo kwa uongozi wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruku Khatibu anatumia fursa hiyo kueleza mafanikio ya serikali katika sekta ya uvuvi.
Serikali imefanya kazi kubwa sana katika sekta ya uvuvi. Msuka kwa sasa mmeletewa boti zaidi ya 74, jambo ambalo haijawahi kutokea katika maeneo yote haya ya Tanzania.
Ni maelekezo ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lengo la serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, serikali hii ya awamu ya 8, lengo lake ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaishi kwa usalama na amani, wanafanya shughuli zao bila ya bughudha ya aina yoyote. Tukifanya hivyo, na nyinyi mtakuwa mmetoa mashirikiano makubwa kwenye serikali yenu inayoongozwa na jemedari wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Afisa mdhamini Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Dr. Salimu Mohamed Hamza anasema wizara inaendelea kutoa mikopo ya vyombo vya uvuvi na kuwataka wavuvi kuchangamkia fursa hiyo.
Fursa imetolewa kwenu, wowote ambaye anataka kukopa boti ya saizi yoyote, sawa, aje Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, tumuorodheshe, tumuunganishe na benki ambazo ziko salama, mkopo ambao haona riba, sawa eh? Tuwaunganishe wakopeshe boti.
Kwanza kamati ya uvuvi Msuka, samahanini, lakini kamati ivunjwe na itengenezwe kamati nyingine, kwa sababu kama kamati ya Msuka ni mzuri mzuri hasa na imechagua watu kweli sahihi, ili jambo lisingeweza kufika kwa mkuu wa mkoa.
Ya Msuka inahitajia kubadilishwa ama kihikima, kibusara au kuvunjwa kabisa.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Jamii imehamasishwa kuwapa kipaumbele watu wenye ulemavu ikiwemo kuwalea na kuwatunza sambamba na kuwapatia mahitaji muhimu kama vile elimu kama wasiokuwa na ulemavu ili kuwajengea uwezo wa kuendeleza vipaji vyao waweze kujitegemea badala ya kuwa tegemezi. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la kuwajengea uwezo watu wenye ulemavu Foundation for Excellence in Disability TFED Christina Mngara wakati wa kukabidhi vifaa saidizi vya watu wenye ulemavu kwenye sherehe ya Maulidi ya kina mama wa Kiislamu wa wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Huku naibu waziri wa nchi, sera, bunge na uratibu Ummy Nderiananga akaitaka jamii kuwajali watu wenye ulemavu.
Wito wangu kwa jamii ya watu wa Tanzania kwa ujumla, wajali utu wa watu wenye ulemavu bila kubagua wale watu wana ulemavu wa aina gani. Lakini pia wito wangu ni kutazama vile vipawa mbalimbali vilivyomo ndani ya watu wenye ulemavu, ule ubunifu na uwezo wao, na kuviendeleza vile vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameweka ndani yao. Tunaona kabisa kuna watu wenye ulemavu ambao wameshika nafasi za juu sana serikalini. Lakini sio hivyo tu, tunaona watu wenye ulemavu wengine wamefanya kazi, ni matajiri sana, ni wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni kutaka kuona kwamba watu wenye ulemavu wanathaminiwa, wanapewa kipaumbele, wanajaliwa na utu wao unathaminiwa.
Kutenga watu hawa ni jinsia hii wana ulemavu, ukawafungia ndani, hawa wako hivi ukawatenga. Haya kwanza sio mafundisho ya Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia annasu sawasi, mtu akishapuliziwa roho, annasu sawasi, watu wote Mtume Muhammad anatuambia wako sawa, ka asnani almisli, kama yale meno ya kitana. Kwa hiyo tendo la kumbagua huyu kwa ulemavu wake, tendo la kumfungia huyu, kumnyima haki fulani, kumtendea fulani, haya si mafundisho ya Uislamu. Uislamu unatufundisha tuamiliane, tukae kwa pamoja, tupendane, tusiangalie huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko vile. Uislamu haujatufundisha hivyo.
Kwa kutusaidia hivi viti, nasi tutaweza kutoka tukaangalie kwamba tunaweza kufanya lolote. Jamani, tunashukuru sana huko mlikotoa. Mungu azidi kuwabariki na awarudishie mlikotoa. Asanteni sana jamani, Mungu awarudishie mlikotoa.
Mmeniona, msivunjike moyo. Unapokuwa na mtoto mwenye ulemavu ukamwona ni mtihani, hapana, mshukuru Mwenyezi Mungu, halafu muombe Mwenyezi Mungu, mpatie elimu mtoto wako. Serikali imeweka mazingira mazuri ya watoto wenye ulemavu kwenda kujifunza.
Waende wakajifunze, wapate stadi na wenyewe wachangie kwenye maendeleo ya taifa letu.
Rais wetu Samia Suluhu, ya Allah, amin. Tujalie amani yetu mpaka tutakapoingia makaburini ya Rabbal Alamin. Sisi wana Muhajirina twaiombea taifa amani ya Allah. Twakuomba ukubali dua yetu hii ya Rabbal Alamin.
Ya habari kutokea hapa Channel 10 Plus, mimi ni Filipina Ndwata na tuende mapumziko mafupi. Tukirejea ni wasaa wa habari za michezo pamoja na burudani. Utaungana naye Esther Mtebe.